Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Umeweza kuona namna ambavyo wamefanya Singida, umeona namna walivyofanya, wamecheza mpira safi. Umeona Jonathan Sowah, striker la magoli, umeona namna ambavyo limefanya likaja likapata goli. Kwa nini usikubali kwamba mziki wa Singida ni mkubwa? Sisi tumeingia tukiwa tunawaheshimu Singida, lakini huku tukiwa tunajua mastreka tulionao, viungo tuliokuwa nao, baba harusi yupo, hana stress. Eh bwana, atatengeneza nafasi, watu watafunga, na tumeweza kuibuka na ushindi. Tunashukuru Mungu kwa ushindi tuliopata leo, unaendelea kutuweka pale juu na hatutoki, na kuna baridi, hatutoki pale, hatutoki. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba popote mlipo, yani ni bora mng'atwe na mbu mpate na malaria. Sisi kule hatutoki, tuna makoti kama yote. Mwana Yanga popote ulipo, baada ya kukata kadi ya wanachama na kulipa ada yako, basi nenda kashone koti, baridi iliyopo huko juu. Hatutoki ng'o, hatutoki. Asante sana, asante sana.
Eh bwana, wanazungumza kwamba mmecheza ndugu leo.
Wanasema sawa, kama ni ndugu zetu sawa, kwa sababu tunakunywa maji yote ya JSM, lakini kusema kwamba wao ni ndugu haimaanishi kwamba sisi mpira ni mchezo wa wazi.
Mmecheza ndugu.
Wote mmeona namna ambavyo walikuwa wanacheza. Kwanza tuwapongeze, walikuja kwa kutuheshimu Dar es Salaam Africans. Wametuheshimu namna ambavyo tulivyokuwa tunafanya tunacheza. Kwa kama ameweza kutuheshimu ni jambo kubwa sana, na sisi tumeonyesha performance ya tukio. Wewe mwenyewe umeona amefanya save, mtu amekuja amechukua mali amefunga. Huwezi kumlaumu, ni ajali kazini, chochote kinatokea. Kwa kwangu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu amepoteza. Nachoangalia ni alama tatu. Ni moja kati ya magolikipa bora, huwezi kumtoa kwenye magolikipa bora. Lakini golikipa bora naye ili awe bora lazima apoteze mchezo. Kwa hiyo amepoteza mchezo.
Lakini mechi mbili mfululizo anatoka bila clean sheet.
Ya mechi mbili mfululizo inaweza hata ikiwa tano sawa tu. Kikubwa timu inapata matokeo, lakini anafanya kazi yake vizuri. Ya, amepoteza mchezo, ameruhusu goli sawa. Ni kawaida ya golikipa.
Mbio za ubingwa zikoje?
Hapana, haitutishi kitu chochote. Moja kati ya watu ambao wakiwa golini mimi nina enjoy ni pamoja na Diarra, kwa sababu ni moja kati ya viongozi wazuri kwa mabeki wake. Unaweza ukaona namna ambavyo anawaelekeza mabeki, cheza pale, ingia pale, gusa juu pale, safi. Kwa kwangu mimi imekaa vizuri. Yeah.
Bwana Mandala, unamwambia nini shabiki rafiki yako ambaye ni Mandala anasema kwamba nyinyi ni mashabiki wazee? Vibibi vizee bwana. Nyinyi unamwambia nini?
Nimemsikia akisema sisi ukiachana na timu ya Juventus vibibi kizee vya Turini, tunapata sisi vibibi kizee vya Jangwani. Tunamwambia sawa, sisi ni wakubwa, umri wetu hautufikii, na ndio maana mpaka sasa hivi tuko kileleni, tunaongoza ligi na hatutoki. Ni mabingwa mara tatu mfululizo. Kwa hiyo sisi vibibi kizee vya Jangwani ni mabingwa mara tatu mfululizo, na ubingwa wetu hatuachii, tutakwenda kuchukua mara nne. Ndio utaamini kwamba sisi ni wakubwa zaidi yao wao, sababu tuna umri mkubwa kuliko wao.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Sam Online TV.